Kumkurubia Maulana wakati wa mtihani na majaribu ni hatua ambayo mama huyu ameamua kuchukua angalau kupata wa kumlalamikia, kwani alipo haelewi ni kitu gani kinachoendelea katika eneo ambalo wamepata makazi yao kwa muda. Akina mama na watoto wamekimbilia kanisa kupata hifadhi kutokana na mashambulizi yanayotokea mara kwa mara, kisa cha hivi punde kikisababisha mauaji ya watu watatu katika muda wa siku mbili zilizopita.
Hakuna mtu anajibu hii maneno. Unasikia? Hii makimbizi yote. Tumelala hapa mission karibu mara 5. Mpaka mandege, ile ndege ilikuja hapa. Hakuna kusulisha. Ni vile vile tu. Unaona watoto vile iko. Na kina mama vile iko. Hii watoto hii yote hakuna ile imekula. Mampio tu, serikali iko wapi? Tunaona basi kama hakuna serikali iko Kenya ile tunaangalia sisi.
Sisi tukiwa sasa tunaumia hivi. Kuna gavana, si ndio? Kuna gavana anafanya kazi gani kwa hapa? Hatuna nini kasola kwa hapa hivi? Kazi yake ni nini? Kura yetu ilikuwa ni ya nini? Kura yetu watu tulipatia kura ilikuwa inafanya kazi gani?
Jamaa hapa wanasema kwamba kuna kundi la vijana ambalo linatekeleza mashambulizi yao kati ya saa 1 na saa 3 usiku, wakiwafumania wanaume kutoka jamii ya Wasamburu na kisha kuhangaisha watu kabla ya kutoweka na mifugo. Hali hii imewalazimu viongozi kutoka Samburu kufanya kikao na maafisa wa usalama, huku huduma ya polisi ikiahidi kwamba mauaji yatasitishwa, ila zimepita wiki mbili na hali ni ile ile. Wakazi sasa wamepoteza tumaini kutokana na hali ilivyo hapa.
Sasa sijaona mambo kama hii. Alikuwa tunakaa na amani mzuri sana bila yote.
Wakazi sasa wanaitaka serikali kuu na zile za kaunti za Isiolo na Samburu kuingilia kati mara moja kusitisha uhasama unaoshuhudiwa katika eneo hili la Archers Post, kwani ni wao wanaoathirika pakubwa. Leila Mohamed, QTV.